السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد الله حمد الشاكرين ونؤمن به إيمان الموقنين ونقر بوحدانيته إقرار الصادقين ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وحبيب التائبين ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والرسول السيد السند العظيم محمد الصادق الوعد الأمين، أرسله رحمة للعالمين فجاء بالدين القويم والمنهج المستقيم، فترك الأمة في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين ومن دعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الكرام، لا زلنا مع أقرب الفتاة إلى قلب النبي صلى الله عليه وسلم. Bado tuko na mazungumzo yanayomhusu As-Sayyidatu Fatima Az-Zahra ridwanullahi ta'ala alaiha, binti aliokuwa karibu sana kwa moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Min sirati hadhihi albint almubaraka annaha ishtakat min a'mali albayti shaqa. Miongoni mwa yale yaliyozungumzwa maisha ya Fatima Az-Zahra, wanatueleza kutabu sira au tarikh kuwa aliwahi kulalamika Fatima kuhusu kazi za nyumbani ziliokuwa ngumu akizifanya. Fadhahabat ila abiha tatlubu minhu khadima, ikambidi siku moja aende kwa babake, yani kwenda pengine atapata mfanyikazi wa kumsaidia. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu anatueleza riwaya ya hadith anna Fatimata alayha salam atat an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam tashku ilayhi ma talqa fi yadiha min ar-raha, kuwa Fatima alikwenda kwa babake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kushtakia kuhusu mikono yake ilivyoathirika kupujuka na kazi ngumu ya kusaga ngano pengine, na zamani hutumika jiwe lile. Kwa hivyo alikwenda kulalamika kwa babake, na sababu iliyomfanya aende, balaghaha annahu jaahu raqiq, alipata habari kwamba babake kuna watumwa ambao wameletwa kwake. Kwa hivyo na yeye akaona atakwenda bahatika apewe mtumwa mmoja. Falam tusadifu, bahati mbaya alipofika hakumpata babake. Fadhakarat dhalika li Aisha radhiyallahu anha, akamweleza haja yake mamake Aisha. Falamma jaa an-nabiyu akhbaratu Aishatu, Mtume alipokuja mama Aisha akamweleza kwamba Fatima alikuja kadha, alikuja hapa na alikuwa na haja fulani kadha wa kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi anaeleza Ali, fajaana waqad akhadhna madaji'ana, Mtume alikuja ilikuwa tayari sisi tumejitayarisha kulala. Fadhahabna naqum, tulipojua Mtume ndio amebisha, tumeamka ili tumpokee mgeni wetu huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia makanakuma, hapana, msiinuke, tulieni tu hapo mlipo. Fajaa faqa'ada baini wa bainaha, anasema Mtume Ali bin Abi Talib, Mtume aliketi baina yangu na Fatima, alikaa katikati. Anasema Aisha, Mtume alikaa karibu na mimi sana, hata wajadtu barda qadamaihi ala batni, ikawa unyayo wake hata umegusa tumbo langu, nahisi baridi ya unyayo wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ala adullukuma ala khairin mimma saaltuma, munaonaje niwaambie jambo zuri bora kuliko lile mnaloliomba nyinyi? Nimepata salamu zenu.
Akamwambia, idha akhadtuma madaji'akuma au awaituma ila firashikuma, munapokwenda kulala, fasabbiha 33, semeni subhanallah mara 33, wahmada 33, mseme alhamdulillah mara 33, wakabbira 34, alafu mlete Allahu akbar mara 34, fahuwa khairun lakuma min khadimin. Haya maneno mkiyasema ni bora kwenu kuliko kuwa na mfanyikazi nyumbani. Yani maana mkiyasema maneno haya hata yale machofu hayatawapa kero hivyo, na bora zaidi kuliko kuwa na mfanyikazi nyumbani. Na riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam jawabu lake aliwaambia, ala ukhbirukuma bikhairin mimma saaltumani, mbona nisiwaambie jambo ambalo zuri bora kuliko mliloniomba niwafanyie mimi? Qala bala, wakamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia bala, tufahamishe, tujulishe. Faqal, Mtume akamwambia kalimatun allamanihinna Jibrilu alayhi salam, kuna maneno ambayo Mtume Jibril alayhi salam amenifunza. Faqala, akamwambia tusabbihani fi duburi kulli salatin ashran, leteni tasbihi subhanallah kila baada sala mara 10, watahmadani ashran, na mtaleta alhamdulillah mara 10, watukabbirani ashran, na mtasema Allahu akbar mara 10, wa idha awaituma ila firashikuma, na mkienda kulala, mmeenda kitandani kulala, fasabbiha 33, semeni subhanallah mara 33, wahmada 33, wakabbira 34, kama yale aliyoambia mwanzo, mseme alhamdulillah, mseme Allahu akbar mara 44. Qala fa wallahi ma taraktuhunna mundhu allamanihinna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anasema Ali bin Abi Talib, na mimi sikuacha kuyasema haya maneno tangu Mtume alinifundisha. Yani bwana mmoja anaitwa Ibn al-Kawa akamwambia Ali, wala lailata Siffin, Ali hukuyaacha kabisa maisha yako hata ule usiku wa kuamkia vita vya Siffin. Qala qatalakum Allah ya ahla al-Iraq, akamwambia Mwenyezi Mungu awalani nyinyi watu wa Iraq. Naam, ndio, wala lailata Siffin, hata siku hiyo mimi sikuyasahau wala sikuyaacha haya maneno. Hapa utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam binti yake ambaye yeye ni sayyidul khalqi, ndiye bwana mtu bora kabisa kuliko wengine, lakini alimnyima nafasi Fatima awe na mfanyikazi nyumbani. Na lau ingekuwa ni maisha ya kiongozi wa sasa, angekuwa hata na wafanyikazi 10 au zaidi, kwa sababu ya heshima yake na ubora alionao. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa njia nyingine kando kabisa. Kaifa kanat tastaqbilu Fatimatu zawjaha hinama yati ila albayt? Fatima alikuwa akimpokea vipi mumewe wakati amekuja nyumbani, ametoka kwenye shughuli zake? Hadhihi sayyidatu aljalila kanat tara Aisha tastaqbilu Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam kullama aada ila baytihi bilibtisama alhulwa walliqaa aljamil. Fatima aliishi na mama Aisha radhiallahu anha kwa muda mrefu sana kuliko mamake, na alibahatika kumuona mamake Aisha namna alivyokuwa akimpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam na anaporudi nyumbani. Mama Aisha alikuwa akimpokea na ibtisamat alhulwa, yani tabasamu iliyo tamu sana, na alikuwa akisimama kumpokea Mtume kwa njia ya furaha kweli kweli, kwa heshima zote. Na ndivyo siku zote, qad yanshau alfityanu fina ala ma qad kana awadahu abu, yani mtoto hukulia juu ya malezi anayoyaona nyumbani, na alikuwa akimwona mamake Aisha anavyompokea mumewe. Basi hakadha takunu almu'mina, ndivyo anatakiwa mwanamke mu'mina kumpokea mumewe. Wakati mwingine hutokea yakunu zawjuha faqirun, yule mume akawa ni maskini, Wa dakhluhu qalil, pia hata pato lake kama ni kazi anafanya mshahara wake kidogo. Wa baituhu saghir, baitun mutawadha, nyumba yake ndogo, nyumba tu ya kawaida hivi. Alafu athathuhu khashin, aweza kuwa hata hana vitu thamani ndani ya nyumba, yani yuko hali ya chini maisha yake. Lakin tastakbiluhu birridha walibtisama, lakini utaona mwanamke ambaye ana imani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anavyokuja mumewe, anapokuja anampokea kwa furaha na kutabasamu usoni mwake, farihatan mutmainnatan tudkhilu ila qalbihi surur, ana furaha na nafsi yake imetulia, yani anamuonyesha furaha mumewe mpaka anaona raha kweli kweli, hajali mume yule anayeishi naye, yani umaskini wake na maisha yake yalivyo, anaridhika kwamba huyu ndiye mume wangu. Wakana sallallahu alaihi wasallam idha salla qiyama al-layl, pengine tukugusie Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe wajua maisha yake yalikuwa vipi na nyumba yake, chumba chake Mtume alikuwa akilala kilikuwa chumba cha aina gani, ukisawirisha kwamba mfalme huwa analala mahali gani na nyumba yake iko vipi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisimama kusali usiku, azahat rijlaiha liyatamakkana min as-sujud, Mama Aisha alikuwa akiondoa miguu yake, azahat rijlaiha, mkewe Aisha alikuwa akivuta kukunja miguu yake ili Mtume apate nafasi ya kusujudu. Ghurfatuha la tattasi'u linaumiha wa salati nabii sallallahu alaihi wasallam, chumba chake Mtume alikuwa akilala na mkewe Aisha alikuwa hakitoshei kwamba Aisha amelala na Mtume awe atasali awe anasujudu. Kwa hivyo akifika mahali pa kusujudu, Mama Aisha huvuta miguu yake akaikunja. Hii ndio ghurfa, chumba alikuwa analala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawirisha wewe kilikuwa kidogo kiasi gani, namna gani yani. Alafu hilo ni dogo. Mama Aisha anasema kana yamurru alhilalu tilwa alhilal tilwa alhilal la yuqadu fi baitihi nar, ilikuwa inaweza pita miezi mitatu miwili mitatu na hakuwashi moto ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wakimuuliza sasa mnaishi vipi? Mama Aisha anasema ala alaswadain, tunaishi tu yani tende na maji, hakuwashi moto. Hii ni nyumba ya Habibul Haqi wa Sayyidul Khalq, bwana mtukufu kama huyu, maisha yalikuwa hivyo. Kwa hivyo kanat Az-Zahra radhiyallahu anha idha alimat biqudumi zawjiha, Mama Fatima akijua mumewe anakuja, tahayaat listiqbalihi bilibtisamati almushriqa, hujitayarisha kumpokea mume wake, na akishaonana uso kwa uso basi anatabasamu tabasamu iliyo tamu sana, kuonyesha furaha kwa kujiwa na mumewe. Wa biduabati latifa, alafu vile vile akiwa mcheshi kwake na mzaha, yani ya kumfurahisha yule, kumwonyesha niko na raha, nafsi yangu tulivu kabisa kwako. Yani tabasamu yake na vile anavyoonyesha furaha, anaonyesha qararatu nafsiha biridha tam lima habaha Allahu taala, yani nafsi yake tulivu kwa huyu mume aliyomjalia Mwenyezi Mungu ndio riziki yake yuko naye. Idh jaalaha bintu sayyid almursalin wa zawjatu waliyi almu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia babake ni sayyid almursalin na ameolewa na Ali waliyu almu'minin. Kwa hivyo alikuwa na raha sana anapompokea mumewe. Na Fatima kama tunavyokueleza alikuwa aqrabu alfatayati ila qalbihi, alikuwa karibu sana na moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimpenda ajabu. Miswar bin Makhrama anatueleza hadithi, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul wa huwa ala alminbar, niliwahi kumsikia Mtume akiwa juu ya minbar anasema maneno haya, inna bani Hisham bin al-Mughira istadhanu min an yankihu ibnatahum Ali bin Abi Talib. Yani Bani Hisham bin Mughira istadhanu min an yunkihu ibnatahum Ali bin Abi Talib, waliomba lau wangekubaliwa Ali amuoe binti yao. Fala adhan thumma la adhan thumma la adhanu, Mtume akasema hilo silikubali mara tatu. Illa an yurida ibn Abi Talib an yutalliqa ibnati, pengine ikiwa Ali bin Abi Talib ameamua kumtaliki Fatima, achane na Fatima, basi hilo sasa hayo ni maamuzi yake, lakini akiwa na Fatima siwezi kutoa idhini hiyo, yani sikubali kabisa. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema illa an yurida Ali ibn Abi Talib an yutalliqa ibnati wa yankiha ibnatahum. Kisha baadaye akasema fa innama hiya bid'atun minni, bud'a minni, kwa sababu Fatima bud'atun minni ni kipande cha sehemu yangu, yani ni ini langu, ni mwili wangu mimi, ametokana na sehemu yangu. Yaribuni ma arabaha wa yu'dhini ma adhaha, lile ambalo litampa shaka Fatima, basi na mimi tayari hilo lishanipa shaka, na linalomuudhi Fatima limeniudhi mimi. Kumaanisha kwamba yani Fatima alikuwa ni sawa na roho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatima akihisi furaha, Mtume anafurahi. Fatima anapoudhika huwa Mtume na yeye anaudhika. Anapokosa raha Zahra, na Mtume na yeye hana raha. Aisha, yani Fatima binti Zahra, Az-Zahra ashat fi baiti Ali bin Abi Talib mukarramatan muazzazatan mubajjala. Aliishi na Ali bin Abi Talib maisha yaliyokuwa yani ya heshima kubwa. Ali amempa kipaumbele Fatima kuliko mwingine na amemheshimu sana na amempenda kwelikweli. Kwa hivyo na yeye alikuwa mubajjala ndani ya nyumba, alikuwa akiheshimika Fatima. Awalu, na wanavyotueleza ulama wa tarikh muarrikhin wanasema laqad kana sururu nabii sallallahu alaihi wasallam biauladi Fatima ta'dhiman jiddan, Mtume ilikuwa furaha yake kwa watoto wa Fatima ilikuwa kubwa. Faqa kulla sururin bal la'allahu faqa surura al-abawaini nafsayhima, yani Mtume alikuwa akifurahi sana kuona watoto Fatima, bali imeshinda hata furaha ya baba juu ya wanawe, yani wale wazazi wenyewe ilikuwa ni furaha kubwa sana, yani kushinda chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku laila bana Ali bi Fatima, siku Ali bin Abi Talib ameletewa Fatima, yani amejenga nyumba na Fatima. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia la tuhdith shay'an hatta talqani. Ali bin Abi Talib, ukiingia nyumbani usifanye chochote mpaka kwanza ukutane na mimi. Na Ali alifanya hivyo, fadaa bima'in fatawadda minhu, Mtume akaitisha maji akatawadha na yale maji. Thumma afragha alayhim, alafu akawamiminia kidogo wote wawili yale maji kama kuwanyunyuzia nyunyuzia hivi, alafu akasema Allahumma barik fihima wa barik alayhima wa barik ala fi naslihima. Mtume akaombea hii dua, Allahumma barik fihima wa barik alayhima wa barik fi naslihima, yani wabarikie hawa wawili katika maisha yao na vile vile ubariki kizazi chao, yani wanapojaliwa kupata kizazi kiwe ni kizazi chenye baraka. Hii ni dua Mtume aliiomba usiku ule Ali bin Abi Talib anakutana na Fatima. Wastajaba Allahu duaa rasulihi alkarim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajibu dua ya mtume wake mtukufu. Farazaqa zawjaini almubarakaini dhurriyatan tayyibatan mubaraka, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaruzuku hawa wanandoa wawili kizazi chema chenye baraka. Fama in madha aqal min amin ala zafafi alarusain alkarimain, yani haukupita mwaka kwa hawa maharusi wawili Ali na Fatima, hatta ihtafalat almadinatu almunawwaratu bimaqdami almauludi almubarak, na Mwenyezi Mungu, yani Madina ikawa imeshangilia. Haukupita mwaka, Madina ikawa ni sherehe kubwa kwa kuzaliwa kijana ambaye alikuwa mubarak, aliyebarikiwa. Alizaliwa na Fatima na babake ni Ali. Samahu jadduhu Alhasana, babu yake akamwita Alhasan. Mtume sallallahu alaihi wasallam mjukuu wake wa kwanza aliozaliwa na Fatima akamwita Alhasan. Wama in asbaha umru Alhasani yuqaribu sana, na ulipokuwa umri wa Hasan unakaribia mwaka, hatta ardafatu ummuhu bishaqiqihi Alhusain, ma ikawa Fatima naye hapo amebeba tena ujauzito wa kakake ambaye ni Husain. Fakana fi dhalika sururun adhimun min aljaddi alkarim, na kwa kupatikana tena kijana wa pili ambaye ni Alhusain, ikawa furaha ya Mtume ni kubwa sana. Mtume aliona raha kwelikweli. Waqafa alwalidani madhushaini amama dhalika surur alarim min aljaddi. Hawa wazazi wawili, yani Ali na Fatima, walishangaa sana, waliona ajabu kwelikweli. Yani Mtume aliwacha kinywa wazi kuonekana ile furaha yake ilivyokuwa kubwa kwa mjukuu wake huyu wa pili aliyezaliwa. Mtume alikuwa na raha kwelikweli. Fakana alayhi salatu wassalam yadhummuhuma ila sadrihi sharif yuaniquhuma, Mtume alikuwa akiwaona hawa vijana anawabeba, anaweka kifuani, akiwapiga. Yani Mtume akifurahi kwelikweli na hawa watoto zaidi ya mtu anapofurahikia mjukuu wake. Al-Imamu Tirmidhi anatueleza hadithi ya Usama ibn Zaid, anasema taraktu nabiya sallallahu alaihi wasallam lailatan fi ba'd alhaja, kuna siku mimi nilikwenda kumbishia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa na dharura. Fakharaja an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam wa huwa mushtamilun ala shay la adri ma hu. Anasema Usama ibn Zaid, Mtume alipotoka namuona kama amebeba kitu, lakini sielewi ni nini alichobeba, amefunika. Falamma faraghtu min hajati, Usama bin Zaid anasema nilipomaliza haja yangu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa nataka kwenda zangu, lakini ikawa nina muhimu kujua. Nikamuuliza, ma hadha alladhi anta mushtamilun alayhi, amuuliza nini umebeba ya Rasulullah, umefunika nini mgongoni? Mtume fakashafahu, Mtume akafungua ile nguo. Fa idha Hasanun wa Husainun ala warikai, basi akaona kumbe Mtume alikuwa amebeba Hasan wako nyuma mgongoni mwake, amewafunika na shuka fulani hivi. Alishangaa Usama bin Zaid. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoona mshangao wa Usama akamwambia, hadhani ibnai, yani hawa ni wajukuu wangu, ibna ibnati, na hawa ni watoto wa binti yangu Fatima. Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma, ewe Mola wangu mimi nawapenda hawa watoto wawili, wajukuu wangu wawili hawa, na kuomba na wewe uwapende. Wa ahibba man yuhibbuhuma, na umpende kila anayewapenda hawa. Angalia dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyoonekana hapa mapenzi yake kwa hawa wajukuu wake. Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma wa ahibba man yuhibbuhuma, mimi nawapenda hawa na wewe wapende ya Rab. Alafu kila atakayewapenda hawa, yoyote atakayewapenda na wewe umpende. Usama alishangaa na dua hii inayoleta yani taabir kubwa kwamba Mtume alikuwa anawapenda. Na Anas bin Malik anasema na yeye katika hadithi alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayu ahli baitik ahabbu ilaik, hebu nieleze katika familia yako, watu wako nyumbani, nani unampenda zaidi? Qala Al-Hasan wal-Husain, akamwambia nawapenda sana katika ahli bait ni Hasan na Husain. Hili ndio jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar bin Abi Salama rabibu nabii sallallahu alaihi wasallam, na huyu alilelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile Ali bin Abi Talib. Alipoolewa Ummu Salama alikuwa na watoto wake, na Mtume akawachukua wakawa naishi nao anawalea yeye. Kwa hivyo Umar bin Abi Salama anatueleza hadith, Anasema lamma nazalat hadhihi alayatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, ilipoteremka aya hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum arrijsa ahla albayti wa yutahhirakum tathira. Baada kushuka aya hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko ndani ya nyumba ya mamangu, yani Ummu Salama, ndio ikateremka aya hii. Daa Fatimata wa Hasanan wa Husainan fajallalahum bikisain, alimuita Fatima akamuita na Hasan na Husain akawafunika na nguo. Wa Aliyun khalfa dhahrihi, alafu na Ali yuko nyuma, yani kwamba ile nguo iliwafunika wote pamoja. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahumma haulai ahli baiti, ewe Mola wangu hawa ndio watu wa nyumbani kwangu, faadhhib anhum rijsa watahiruhum tathira, basi nakuomba kama ulivyoahidi waondolee uchafu na uwasafishe usafi ulio kamili kabisa. Faqultu lahu ya faqalat Ummu Salama, Ummu Salama anasikia yale maneno akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ana ma'ahum ya nabiy Allah, na mimi niko pamoja na wao. Yani ingawaje hukulifunika kwenye hiyo nguo pamoja, lakini je, na mimi niko pamoja na wao katika hii dua unaoomba na utukufu watakaojaliwa hawa. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia innaki anti ala makanaki wa anti ala khaira, akamwambia la, wewe una daraja yako kando na wewe pia uko kwenye kheri, yani mambo yako mazuri. Kumaanisha Mtume alikusudia wale tu. Wa tatabaat thamaratu almubaraka, na matunda yakaendelea, yani Fatima akaendelea kuzaa. Na hapa talidu Zahrau tiflataha alula fi alami alkhamisi min alhijra, mwaka wa tano wa hijra Sayyida Fatima Az-Zahra amejaliwa kuzaa mtoto wa kike wa kwanza. Fasamaha jadduha Zainab, babu yake akamwita Zainab. Alimwita Zainab ihyaan lidhikra khalatiha arrahila, ili kubakisha kumbukumbu ya khalati yake Zainab. Zainab alikuwa ndiye mkubwa wa Fatima, kwa hivyo alifariki Zainab alikuwa, akamwita yule mjukuu Zainab ili kumbukumbu ya Zainab. Alafu baada amain min wiladati Zainab wadaat Fatimatu atiflata thaniya, baada miaka miwili Fatima akazaa tena mtoto wa kike wa pili. Ikhtara laha jadduha isma Ummi Kulthum, babu yake akamchagulia jina akamwita Ummu Kulthum. Na alimwita Ummu Kulthum sababu gani? Pengine wanasema muarikhin, tatyiban likhatiri alkhala allati lam yuqaddir Allahu ta'ala laha an tunjib, ili kumridhisha Ummu Kulthum na awe na faraha, yani kama kumliwaza moyo wake kwamba Mwenyezi Mungu hakumjalia kuzaa na Uthman bin Affan. Sayyida Ruqayya ndio alizaa na Sayyidina Uthman Abdullah, lakini Ummu Kulthum hakujaliwa kupata mtoto kwa Sayyidina Uthman. Kwa hivyo Fatima sara laha Alhasan walHusain wa Zainab wa Ummu Kulthum. Hawa ndio watoto walijaliwa kuwazaa. Alimzaa Hasan na Husain, akazaa Zainab na Ummu Kulthum. Na unapojaliwa kupata watoto, ndugu yangu unanisikiliza, yani tuko pamoja katika kipindi hiki unanitazama, tukwambie jambo moja kubwa sana, a'dhamu amalin ala al-itlaq, ambayo ni amali tukufu sana katika matendo ya mwanadamu au katika mambo ambayo mwanadamu huchuma thawabu kubwa. Basi kuna moja ambalo ni jambo kubwa sana, na ni jambo gani? An turabbia ibnaka tarbiyatan sahihatan, yani wewe kumlea mtoto wako malezi ya dini, umlee malezi ambayo atamjua Allah subhanahu wa ta'ala, atakulia katika maadili mema ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ibada na ucha Mungu. Basi ujue kwamba yakunu khalifataka min ba'dik, huyu mtoto atakuwa ni khalifa, yani Anachukua nafasi yako baada ya wewe kuondoka ulimwenguni, anabaki yani ni nafasi yako wewe. Na anta la tamutu hina idhin, ujue kwamba ukizaa mtoto na umemlea malezi mema, umemjuza Mola wake, ukamfundisha dini na akakulia nashaa ala makarim al-akhlaq, amekulia na tabia nzuri na maadili mema kabisa, wewe ujue hata uondoke ulimwenguni, anta la tamut, wewe huwezi kufa, yani utakuwa bado ni kama uko hai. Kwa sababu gani? Kullu a'mali ibnika fi sahifatik, kwa sababu yale yote atayafanya huyu mtoto, ibada zake, kila jambo jema, sadaka, hija yake na kila kitu unaandikiwa kwenye daftari yako, na wewe ni kama kwamba uko hai, kwa sababu Mtume anasema kullu idha mata ibnu adama inqata amalu, mwanadamu akishakufa amali yake imekatika, khalas, imekwisha. Lakini wewe hufi, ndugu yangu Muislamu, utakuwa uko hai yani. Kwa sababu gani? Kila analolifanya wewe wapata thawabu kama kwamba bado uko hai, wafanya ibada. Qala taala walladhina amanu, wale waliomwamini Mwenyezi Mungu wakaishi na imani, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimani, na watoto wao wakawafuata wazazi wao kwa imani na maadili waliokuwa nayo, alhaqna bihim dhurriyatahum, na sisi tutawakutanisha na wao watoto wao hao, wama alatnahum min amalihim min shay, na hatutawapunguzia katika matendo walioyafanya wao chochote. Yani kwamba yule mtoto kila analolifanya, kama ni sala, ni saum, ni zaka, hija, umra, anaandikiwa thawabu zake kamili, na wewe hupunguziwi, unapewa kamili. Wama alatnahum min amalihim min shay. Kwa hivyo na dua anazokuombea kadhalika zinakupandisha daraja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna bwana mmoja, mwanachuoni mmoja anasema, nilikuwa na jirani yangu wa karibu, faj'atan sha'ura bidunuwi ajalihi, ghafla akahisi kaja shuur kwamba huenda ikawa yuko karibu kuondoka ulimwenguni. Na huyu bwana alhamdulillah jamaa tharwatan tailatan jiddan, alikuwa tajiri kweli kweli, ana mali nyingi sana. Wataraka waladaini baidaini ani dini kulliyan, lakini bahati mbaya aliwacha watoto wawili wako mbali na dini kabisa, hawana habari na dini. Huyu bwana wakati sasa anaona mimi naondoka ulimwenguni, qala kalimatan, huyu mwanachuoni anasema alisema neno moja kubwa zito sana, asema tarakna athmana shay'in wa humul aulad, tumeacha kitu kilicho thamani sana ambao ni watoto. Lam na'tani bihim, hatukushughulika na wao, hatukutoa mchango wowote juu ya wao kuhusu dini na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Wajama'na shay'an la qimata lahu, wajama'na shay'an la qimata lahu, lakini tumeshughulika umri wetu, bidii yetu kukusanya kitu ambacho hakina thamani yoyote. Wa huwa almal, ambayo ni mali. Allah subhanahu wa ta'ala anasema almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali ni pambo tu dunia. Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Kwa hivyo wale watoto anakumbuka angeliwalea vizuri, ilikuwa akiba yake nzuri sana. Hivi ndivyo alivyoishi Mama Fatima Az-Zahra, nubdha au lamha min hayatiha. Tumekutaja kwa ufupi, mengi yametupita na hatukuyaeleza. Ikhwata alkiram, fi thalith ashara min shahri Ramadan sanata 11 min alhijra tuwfiyat as-sayyidatu Fatima Az-Zahra bint ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam wa ummu sibtay ar-Rasul al-Hasan wal-Husayn. Mama Fatima aliondoka ulimwenguni tarehe 13 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 11 wa Hijra, na akauaga ulimwengu huu, akawacha wanawe, na Allah subhanahu wa ta'ala atukutanishe naye katika janna kumuona kwamba huyu ndio alikuwa Fatimatu Zahra ummu sibtai Rasul. Watoto wake Mtume anasema sayyidi shabab ahli aljanna, ndio mabana bora kabisa wa vijana walioko peponi. Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia fursa nyingine tutakuwa na nyinyi kumweleza mwingine katika siyaru sahabiyat. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.